Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories.
Sasa Ima, mlima ushakuwa mrefu, magoli kuanzia magoli 2-0 Yanga iweze kushinda. Tumekuwa tukiongea kipindi cha nyuma, interviews ambazo zimepita, mara nyingi unakuwa unaahidi wewe unatoaga ahadi zako. Hii una confidence ya kutoa ahadi sasa hivi ikiwa timu tayari mchezo wa kwanza uko wazi washapoteza?
Kwa sababu mimi nikijaribu kuangalia hata leo usingizi niliolala nao mimi usingizi, kila nikilala hivi naona kabisa mama wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kabisa anakabidhiwa kombe, Mama Samia anakabidhiwa kombe na wananchi wanaleta ile kombe. Kwa hiyo mimi na imani mpaka sasa hivi kwamba kombe inakuja. Namuona kabisa Mama Samia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano huyu anakabidhiwa kombe na wananchi. Umeona? Nikiangalia kushoto huko namuona Mzee Jakaya naye anashangilia, Mzee Jakaya anashangilia. Nikajiuliza hii ndoto gani jameni? Kila nikilala hivi naona kabisa kombe. Umeona? Alafu nikiangalia mimi jopo langu, familia yangu, mke wangu, wanangu, naona kama wanashangilia. Mimi mwenyewe mwanangu na 100%. Kwa sababu ndoto kama zile nikiotaga mimi najua kabisa kombe tunalibeba. Kwa hiyo nawaambia kabisa wana Yanga yoyote, mwana Yanga popote alipo, sio mwana Yanga peke yake. Mtu yoyote, Mtanzania yoyote ajipige kifua mbele, mkono mbele.
Kwamba kombe linakuja.
Kombe inakuja na 100%. Na kombe kama itashindwa kuja Tanzania naomba niulizwe mimi. Kwa sababu si ni kesho tu. Kesho Jumamosi, Jumatatu naomba watu wanitafute waniulize, mwanangu uliahidi kwamba kombe itakuja Tanzania.
Jumatatu, Jumapili hiyo itakuwa.
Jumapili, kwa sababu Jumapili naweza tukapotezana, kuna wengine wanaenda makanisani. Umeona? Kuna wengine wanaenda labda kuna wengine kazi zao wanaenda kuna kazi zao zingine. Jumatatu watu wanakuwa wako maofisini, wako watu wapi? Wako sehemu mbalimbali. Mimi naomba niulizwe mimi kama kombe itaacha kuja Tanzania kwa sababu kuna ahadi nishaweka mpaka sasa hivi.
Mwarabu anakufa ngapi kule?
Mwarabu kule kuacha na kuficha kwa mimi nilivyoangalia ule mchezo mpaka leo hii inakuja hapa studio na 100%. Umeona?
Anakufa ngapi pale?
Nimeshaziona kabisa kuna nyavu zinaning'inia hizi.
2.
2-0. Goli la kwanza. Goli la kwanza. Atafunga Mayele goli la kwanza. Goli la kwanza atafunga Morrison kama atapangwa. Morrison atafunga. Kama ataacha kupangwa Morrison atafunga Msonda goli la kwanza. Goli la pili itatokea penati. Na kuhakikishia itatokea penati. Lakini mpigaji wa penati sitakwambia kwamba fulani ataipiga ile penati. Kwa sababu nikisema sasa hivi penati atafunga mtu fulani, upande wa pili wazee wa mvua wataanza kuleta matatizo yao mengine.
Na umeshaanza kusafirisha mvua kule. Niona kuna zile picha mtandaoni za utani akisema maroli yamepakia mawingu ya mvua yakielekea Algeria nayo.
Naambia mvua tumeyaona, lakini mpaka sasa hivi sisi wenyewe tunakabiliana nao. Kwa sababu tushajua, kwa sababu mara kwanza walitushtua kwa ghafla, walitushtukiza kwa ghafla, tulijua ni wenzetu. Kwa sababu tulikuwa tunajaribu kuingia nao uwanjani, tunashangilia nao pamoja, tunaona kama ni wenzetu, kumbe baadhi wengine wasiotakia mema klabu yetu wananchi tushawajua. Kwa hiyo adui wako ushamjua kwamba ni fulani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunajua kabisa kwamba tutajikinga vipi, tutajihami vipi.
Sawa sawa.
Na wenyewe washushe mvua yao na sisi tutajua sisi tutashusha nini.
Sawa sawa.
Kwa sababu mimi mwenyewe mtu kutoka kanda ya Ziwa nitajua mimi nishushe nini. Nishakuhakikishia ni 100%. Kama unabisha mwandishi wa habari au kama uamini, mimi nitaweka ahadi. Sawa, nitaweka ahadi. Kama Yanga itashindwa kufika finali, mimi na kiwanja changu kipo Mwasonga.
Itashindwa kufika au kununua kubeba kombe.
Kama kubeba kombe finali tushafika.
Maana finali ulituahidi na Marumo hapa. Sawa, ukaweka bodaboda.
Sawa. Nitaita boda boda kweli nilipeleka serikali za mitaa Mji Mwema. Sasa hivi na ID na hati ya kiwanja kipo Mwasonga, kuna nyumba vyumba hivi.
Viwili.
Naomba kama Yanga itashindwa kubeba kombe, ile nyumba mimi nataka ikapigwe nyundo na mtu yoyote.
Utakuja kulia kama jina lako Ima.
Siri kaka, siri nakwambia kaka, na 100% kwamba ile nyumba waende wakavunje, ipo Mwasonga. Mwasonga sehemu moja inaitwa Ngoma Mapinduzi. Ile nyumba akavunja, adaiwi mtu. Mbele ya rais wangu ananisikiliza, Mama Samia, au mzee wangu mzee Jakaya ananisikiliza.
Kama Yanga itabeba?
Kombe ile nyumba ikavunjwe. Ipo Mwasonga sehemu moja inaitwa Ngoma Mapinduzi. Ipo nyumba vyumba hivi viwili, iende kavunjwe, pigwe nyundo.
Okay. Viwili.
Yaani hamna mtu anaodaiwa.
Wanakuona hapo.
Nakwambia kaka, na 100% nyumba ikavunjwe. Ipo Mwasonga Ngoma Mapinduzi.
Sawa sawa.
Nawahakikishia wana Yanga, yaani mtu yeyote niulizwe mimi.
Sawa sawa.
Kwa sababu mimi na 100%. Ndio maana nimekataa kusafiri na timu, nikamwambia jameni, nyie nendeni.
Lakini mimi niacheni shughuli ya huku naicheza mimi mwenyewe kama mimi. Mpira unaucheza mimi. Wenyewe sio wameamua. Wameanza wao. Wameanza wao kwamba kuleta mvua. Najua mimi nitaleta nini. Yoyote ataokaa atautia kidole chake mbele. Ataonyesha vidole vyake. Yoyote ataonyesha vidole vyake, nitajua mimi nimaliza naye vipi.
Sawa sawa.
Namaliza nao kimya kimya.
Sasa jana issue kubwa ilo break the internet ambayo ilikuwa trending ni kuhusu mchezaji wenu Feisal Salum. Feisal amezungumza na chombo cha habari. Kauli ambayo imekaa kichwani kwa watu wengi ni kuhusiana kusema kwamba endapo leo hii hata leo engineer akitoka Yanga yuko tayari kurejea kambini Avic Town pale. Wewe umepokeaje hiyo taarifa na ile interview kama umefuatilia? Wewe una kipi cha kuongea hapo?
Ile interview nilifuatilia mimi. Tangia ilikuwa kama asubuhi hivi nilifuata mimi kuna break news kuna mtandao fulani niliangalia nikaona. Kwanza mimi namchomshauri Feisal. Hauwezi ukashindana mtu mwenye dola. Kwa sababu leo kuja kusema kwamba engineer labda aondoke, engineer alisi aondoke ndani ya klabu ya Yanga, au wachezaji wengine atawalisha nani? Au sisi furaha yetu tutaitoa wapi? Umeona? Mimi nachomshauri Feisal atafute kazi nyingine nyingi za kufanya. Kuna kazi za kuosha vyombo zipo. Umeona? Kuna kazi za kuosha vyombo vipo, Feisal akafanya kazi nyingine. Kuna kazi ya kuuza urojo na yenyewe ipo, akafanya kazi nyingine. Atuache sisi na raha yetu. Kama katumwa, bora tumjue kabisa huyu Feisal anatumwa na watu wengine. Kwa sababu Feisal haiwezekaniki Yanga inaenda kucheza mechi anaibuka na neno lingine. Umeona? Kwa sababu Feisal kama Yanga haichezi mechi anakaa kimya. Akisikia mechi inachezeka, Feisal ananyanyuka na maneno mengine. Tumemwona mechi nyingi. Tumemwona mechi ya Marumo Gallants na yenyewe aliibuka na neno lake. Tulimwona kuna mechi moja ya Morocco tulikuwa tunaenda kucheza, akaibuka na maneno yake akaenda paka shirikisho la michezo TFF. Umeona? Kwenda kuizungumzia Yanga, ataka labda saba, ataka ni labda mazumuni, labda tutoe kimchezo. Umeona? Lakini Feisal namwambia mimi kama mimi. Feisal kwa ushauri, kwa sababu ni kijana mwenzangu Feisal. Au namzidi umri mimi Feisal. Namshauri kama mdogo wangu Feisal mimi. Feisal atafute kazi nyingi za kufanya. Umeona? Mradi mkono uende wapi? Uende kinywani.
Yeye bado mchezaji anahitaji kucheza mpira.
Anahitaji kucheza mpira. Kuna timu nyingi za kufanya. Au yeye angekuja akapiga magoti ndani ya klabu yetu. Haiwezekaniki leo uniambie kwamba mimi rais wangu kwamba aondoke ndani ya klabu ndo urudi wewe. Umeona? Haiwezekani kitu kama hicho. Hata mashabiki wengine.
Yeye amesema anawapenda sana na hana shida na nyinyi wa mashabiki wa Young Africans. Anawapenda kama nyinyi mnavyompenda na klabu pia anaipenda. Shida yake iko na rais tu.
Hasa
Ndio kitu ambacho hamtaki kukielewa mashabiki.
Hasa akimzungumzia kama rais wa Yanga, akisema rais aondoke atakuwa katugusa na sisi. Umeona? Kwa sababu sisi wenyewe tulikuwa tunaitafuta furaha muda mrefu sana ya kuweza sisi kushangilia au sisi kukosha mioyo yetu. Leo unakuja unaniambia kwamba leo tena aondoke rais wangu yule tumempigania kwa udi na uvumba sisi, vumbi na jasho tumempigania rais, tumpate rais kama huyu. Kwa sababu kuna wenzetu wengine upande wa pili na wenyewe wanaomba Mungu kwamba apate rais kama wa kwetu. Umeona? Leo ananiambia kwamba rais aondoke. We, aje nani mwingine sa rais zaidi ya rais engineer? Aje nani mwingine?
Wapo ambao watachukua madaraka.
Nani mwingine zaidi ya rais anatupa furaha, atupe furaha nani mwingine zaidi ya engineer? Kwa sababu engineer mimi ninavyomuona engineer ana baya. Kwanza afu engineer ukijaribu kumwangalia engineer sio mbaguzi. Umeona? Sio mbaguzi. Ndani ya mashabiki, ndani ya wanachama, ndani ya wachezaji. Umeona? Ukimwangalia kama engineer, mimi leo nishai kupata tatizo, mimi nikampigia simu engineer. Hakujali kwamba mimi nikoje, labda mimi ni mwanachama tu au mimi ni mshabiki tu au mimi sina cheo kitu fulani, akili aninisaidia mpaka sasa hivi namshukuru. Umeona? Engineer akiona matatizo yoyote, mwana Yanga yoyote kapata tatizo, engineer aagizi mtu, ananyanyuka yeye kama yeye na jopo lake.
Sawa sawa. Nini cha mwisho cha kuambia wadau wa soka, mashabiki wa mpira kuelekea mchezo wa kesho ambao unapigwa majira saa 4 kamili za usiku?
Cha kuambia cha mwisho mashabiki wa soka au wa Tanzania, mwana michezo yoyote. Cha kwanza nachowaambia kwanza watuombee kwanza sisi. Waiombee timu yetu huko ilipo, kwa sababu mpaka sasa hivi timu yetu imesafiri chini ya masaa 6 iko angani. Umeona? Kwa hiyo tunawaombea timu yetu.
Wameshafika sasa.
Washafika na mazoezi washaanza. Umeona? Kwa hiyo tunachotakiwa tuiombee timu yetu kwanza. Kuna mwingine ataombea kwa kilugha chake, mwingine ataombea kwa dua hizi, mwingine ataomba kwa dua hizi, anavyojua mwenyewe. Mradi tulete nini? Tulete kombe Tanzania.
Hebu wewe iombee kwa kilugha chako hapo.
Na leo ombele timu yane ya Yanga ikinde tupandike ushindi wa magoli nulwabili, tupandike koyo kuno kwa Nigeria.
Tubatula Abalabu tikome kwenhe ikombe ha Tanzania tong'wenhe uraisi wise wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umama Salima. Tulinombela nunke mwa Jakaya Kikwete nung'wene alipandike ubingwa unubu no Kikwete mwini kili nung'wene nawe tulinombela ng'wa welelo apandike likombe ne lize Tanzania no raisi wise Samia nung'wene nawe tulinombela ng'wa welelo nawe wendele na moyo gunoyo, wendele na moyo gunoyo nuseba ng'wambileje wendele kutulombela bujikuna limi itimu ise ya Yanga ipandike ikombe yene Tanzania ifuraha isa ise wa Tanzania itimu ise ya Yanga tuibonele beja mipango misoga yene ikombe Tanzania ha na tena mingi badogo bane kwa kuyomba useba twambileje nunene mlendele kunilombela bujikuna limi ni studio ise ya Mtita je yala niyene tilombele bujikuna limi yendele kurusha matangazo pia mabala.
Umetisha sana Ima Yanga.
Asante kaka.
Bwana huyo anaitwa Ima Lialia. Ima Yanga sasa hivi ndio jina lake. Mara ya kwanza ilikuwa Lialia, sasa hivi imekuwa Ima Yanga baada ya Yanga kuwa na furaha sasa hivi. Tukiangalia kwenye NBC Premier League tayari ni mabingwa. Tukiangalia kwenye kombe la shirikisho barani Afrika wanaenda kuwania kikombe hicho kwenye fainali ya pili ambayo ya kwanza tayari washapoteza, lakini mafanikio kwao. Na pia kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup wameingia fainali dhidi ya Azam. Kwa hiyo wana furaha kubwa sana, ndio yote haya ambayo yanatokea. Pointi ya msingi, usisahau kutoa maoni yako hapo chini kwa kile ambacho tumekiongea hapa, itakuwa vizuri sana. Lakini pia usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Schools, shule ya wavulana ambayo inapatikana pale Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha 4. Ina walimu wenye weledi ambao wanafundisha masomo yote, wanatoa pia elimu ya ziada ili kumtengenezea uwezo mzuri sana mwanafunzi kuweza kujiajiri hapo baadaye. Watafute kupitia Instagram kama Sullivan Provost na pia website kama www.sullivanprovost.ac.tz. Pia tunapewa udhamini mkubwa sana sana na KD Car Accessories, wakali wa kupimpu ndinga hapa town. Anapatikana Mnazi Mmoja pale mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Ukifika pale unaweza kujipatia accessories zote, wanashonea na kuuza seat cover. Mbali na hapo pia wana cover za kufunikia magari, wana carpet za magari, spray zote za magari zile ambazo zina harufu nzuri ambazo hazikeri. Pia wana Android radio size zote na wana mziki wa magari. Wafuate kwenye Instagram, Facebook, kote wanapatikana kama k.d_car_accessories. Itakuwa vyema sana. Till next time.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga radio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la k.d_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?